Na shabaha yetu ni kuendelea kutetea ubingwa wa ligi kuu, ni shabaha la kwanza. Na kama mnajua, sisi tuna ndoto kama viongozi kufanya vizuri na hatimaye kushinda Champions League ya Afrika, na hatutaweza kutimiza ndoto yetu kama hatutaweza kuendelea kudefend title yetu ya Premier League. Kwa hivyo ni shabaha yetu ya kwanza. Kocha anajua, wachezaji wanajua, wamejipanga na sisi tumejipanga. Kutakuwa na ushindani mkubwa, tunakubali, lakini sisi tuko tayari kwa ajili ya ushindani. Kwa hivyo naomba sana wanasimba, muendeleni kutoa support yenu, muendeleni kujitokeza kwenye viwanja mbalimbali kuishangilia timu yetu. Tuwape nguvu, tuwape moyo wachezaji, na Mungu akitujalia, basi tutaendelea muendeleo wetu kutetea ubingwa. Lakini la pili, shabaha yetu ni kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Mwaka jana kulikuwa na bahati mbaya iliyotokea, lakini mwaka huu tumejipanga vizuri zaidi, na shabaha hiyo kocha analifahamu na wachezaji wanalifahamu. Kwa hivyo tumejipanga, Mungu akitujalia, tunataka tucheze angalau friendly match moja nzuri na timu kubwa kabla ya mashindano hayo. Kwa hivyo shabaha yetu ni kwanza kuingia kwenye makundi, alafu tushaingia kwenye makundi tunaweza kuongelea mambo mengine zaidi. Lakini nichukue nafasi hii kumtambulisha CEO mpya wa Simba Sports Club, anaitwa Barbara Gonzalez. Barbara Gonzalez, karibu sana Simba. Ni msomi, ni mtu wa matendo, sio mtu wa maneno mengi. Kwa hivyo tunakutakia kila laheri, na sio kwamba mimi ndio nimemteua. Kwa nini mimi sina hiyo dhamana ya kumteua. Ni tulikuwa na mkutano wa bodi jana, yeye alikuwa na act, na hata kwenye ile position ya kuact yenyewe kulikuwa watu ndani ya bodi ambayo walipendekeza yeye act, na kwa hivyo ameendelea kuact, na jana tena kulikuwa na ajenda kutafuta CEO mpya. Kwa hivyo wajumbe wamempendekeza na baadaye wote wengine wamemunga mkono kwamba wana imani naye, na ndio bodi rasmi imemteua. Kwa hivyo karibu sana Simba Sports Club. Hii ni taifa kubwa, hapa kuna pressure, hapa kutakuwa na mambo mengi mazuri na za ovyo. Kwa hivyo lazima uwe na ngozi ngumu kupambana, lakini kupambana kwetu ni sio kupambana vibaya, lakini ni kuendeleza nini ushindi wetu, falsafa yetu ya Simba.